DC Mwijaku, inakuwaje?
Ndio. Shwari kabisa, upo vizuri?
Hongera sana kwanza kwa ubalozi wa Medinova la kuambia watu ambao wamekuwa ni wavivu kucheki afya zao, na lipi la kuzungumza nao?
Watu waje kucheki afya zao. Kisukari, presha ni maradhi ambayo tunatembea nayo kila siku. Usikubali uingie kwenye mfumo wa kupoteza maisha kizembe.
Okay.
Kufa kama Mungu amepanga ufe, lakini usife kizembe.
Okay.
Medinova hii hapa, hospitali nzuri, unakuja na 10,000 unatibiwa na unamuona professional doctor, unataka nini sasa?
Okay. Tumeona ukipata ubalozi kwenye sehemu mbalimbali.
Sema Januari, ubalozi wa Januari.
Leo Januari leo ni kwenye sekta ya afya, sekta muhimu kabisa, wakaona Mwijaku unafaa kuwa mtu wao kuzungumza jambo lao. Kwako nichukuaje hii?
Najua ukubwa wangu na thamani yangu. Kila siku namshukuru Mungu kutokana na ukubwa wangu na thamani yangu na riziki anayonipatia. Kuanza mwaka kwa endorsement mpya kwangu ni faraja. Kwa hiyo ni countdown naianzia Januari. Kitendo ambacho kwa sehemu nyingine sio kitu kirahisi. Watu wengine wanasubiri mwezi wa tatu, wa nne huko kwenye msimu wa wanawake mwezi wa tatu, lakini mimi nimeanza Januari. Nasema alhamdulillah, maana ukubwa wangu unaonekana kwa vitendo. Hii yote sio kwa sababu yangu, ni kwa sababu ya nyinyi mashabiki zangu, watu wananifuatilia, wanafanya mimi niendelee kuwa mkubwa na niendelee kupata endorsement kubwa kama hizi. Hadha min fadhili rabbi, hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wangu. Kwa hata hizi tuxedo ninazovaa, suti za gharama, ni kwa sababu yao.
Hongera sana.
Asante sana
Nimeona umeposti ujio wa EP yako nikashtuka.
kabisa.
Nikahisi pengine labda unatania.
Sitani, hujasikia nyimbo yangu Kionjo nimekipost?
Kwa nini umeamua kuingia katika muziki Mwijaku?
Mimi nataka multi-purpose. Mimi kokote wakiitwa wasanii mnaitwa kuimba nyimbo ya fulani nipo. Wakiitwa comedian nipo. Wakiitwa chawa nipo. Wakiitwa influencer nipo. Mimi nataka niwe multi-purpose.
Okay.
Siachi hela mwaka huu, nimejidhamiria hiyo. Ndio maana nakuja na EP.
Okay.
Nyimbo zangu tatu bora.
Ina ngoma tatu tu.
Tatu tu.
Kuna collab humo ndani?
Collab ipo, nimefanya na Barobaro, nyimbo ya pili nimefanya na Harmonize na Bakora, ya tatu nimefanya na Mfalme.
Okay. Umemuonya Diamond kwamba asiachie albamu yake kwenye kipindi ambacho wewe pia unaachia EP yako.
Ndio. Ndio.
Unaamini una mbawa ama mbavu za kuwa na ushindani na msanii mkubwa kama?
Yeye ukiniambia anajua kuimba nitakushangaa. Yeye anabebwa na beat. Leo Stukizi afe, siombei afe, kutakuwa na Mwambino? Yaani Stukizi afe, kutakuwa na Mwambino? Hauwezi kuwa nayo. Kwisha habari yake. Sasa mimi ni msanii ambaye nimefanya nyimbo na maproducer watatu tofauti. Ndio maana namwambia ujio wa albamu yake airishe, atoe mwezi wa 6 au mwezi wa 7, sio sasa hivi. Tena ashukuru chani imesogezwa mbele, aende akatoe mwezi wa 6 au wa 7.
Okay. Wakati unaongea na wanahabari wakakuuliza issue ya Harmonize na Abby Chams, ukasema kwamba hakuna mahusiano, ni kazi. Lakini Harmonize ameposti jana kwenye Insta story yake akitoa onyo kwa wale ambao wanaongea vibaya kuhusu Abby Chams kwamba mwanamke wangu anajisikia vibaya mnapoongea negative kuhusu yeye. Unasema hakuna mahusiano, lakini Konde kama vile analishikilia hili kidede.
Wewe Harmonize alishawaambia ni yeye ni mgonjwa wa maini. Abby Chams ana maini? Kauchota upepo Abby Chams, mwache uende nao. Lakini kunambia Harmonize akae pale, na kama mahusiano yatakuwa ya kweli, basi Abby Chams atachitiwa na mwanaume wake kutwa kucha, kwa sababu Harmonize nafsi yake iridhike, lazima kuwe na maini. Bila maini nafsi yake hairidhiki.
So unaamini hakuna mahusiano?
Hakuna kitu kama hicho, ni upepo wa kisulisuli anauchota naye aende nao. Wewe Harmonize na ule mtoto labda amchezee amwache.
Ile video ambayo ulipost ukasema ukampongeza Kajala, lakini baadaye tunaona Estani pia aliposti
Ile mikono sio ya Abby Chams ile. Narudia tena, mikono ya mama mwenye nyumba binti Masanja.
Kajala, ila alimchana sana Stan Bakora.
Wana ugomvi wao, sasa mimi nitaingilia ugomvi wao? Wana ugomvi wao, sasa mimi nitaingilia kuna ugomvi wao? Unanihusu nini?
Mshikaji wako Harmonize ni kwamba katika mahusiano ni mtu ambaye
Akipenda anapenda.
anapenda, lakini kwa nini wakati huu umekuwa ukizungumza kwamba hapo sawa na Kajala, ila wao sio watu?
Masharti kapewa. Kuna masharti kapewa, vigezo na masharti avitekeleze. Akishavitekeleza basi. Cha kwanza, Kajala hataki kuingia kwenye ile nyumba. Wameingia wanawake wengi, abadilishe nyumba. Ndio anapambana. Umeona kaonyesha juzi nyumba yake. Ni maelekezo ya Kajala amalize kule wahamie kule. Na ndio maana umeona anajenga. Sasa hivi yupo kwenye plaster. Anafanya skimming.
Okay.
Maelekezo ya Kajala pale hawezi kuingia, ni kumfedhesha kule. Sasa hivi wanaonana kwenye apartment basi.
Okay. Sawa, tugusie jambo muhimu kabisa la tuzo.
Bwana, Tanzania Comedian Awards, moja kati ya kitu bora kimeandaliwa na serikali, lakini niwapongeze waziri na naibu waziri. Moja kati ya kitu mmekifanya ni kizuri, ni kuifikia tasnia ya uchekeshaji.
Ni tasnia ambayo tulikuwa tunaona kuwa imetelekezwa, haina mama haina baba, lakini leo wamekuja kutambulika. Ni kitu bora na adhimu. Niwapongeze wote waliokuwa nyuma ya jambo hili, na niwaambie comedian, hii ni nafasi yao ya kuonyesha uwezo wao, wa ukubwa wa kazi yao utawapelekea kupata mafanikio kutokana na tuzo hizi. Ila shukrani zangu za dhati ziende kwa Koi. Koi aliweza kupambana na hawa watoto. Watoto walikuwa wazinifu, watoto walikuwa wachafu, watoto walikuwa wanaumwa UTI, akawabeba na makando kando yao yote. Leo hii tunaona watoto wana shine. Leo mtu kama Ndalo anatembea na Tunda, anamuendesha Tunda anavyotaka, anamwambia Tunda twende Mburahati, anakwenda, twende wapi, anakwenda. Bila Koi kusinge kuwepo na tasnia ya uchekeshaji. Mimi nikiambiwa nitoe tuzo, nitatoa tuzo ya heshima kwa Koi kwa kuibeba tasnia ya uchekeshaji.
Okay. Safi sana.
Tusipepese macho.
Okay.
Kama Mwambino mwenyewe alitaka kusafiri na upepo wa Koi akajifanya chekatu ya kwangu, mimi ni nani nisimsifie Koi kwa kitu alichokifanya? Ila nimwambie Koi anipe nafasi na mimi nachekesha.
Okay.
Nipe nafasi Koi, nachekesha, acha kuniwekea roho mbaya na mtima nyongo.
Kwenye tuzo tunaona mara nyingi zinaibuka zile kwamba hakuna usawa, kuna kupendeleana.
Hii sasa nimeomba wizara wasihusishe media, media zote zijitolee, kusiwe na interaction ya media ili kuwe na equalization.
Yeah.
Hilo ndio kubwa nimeomba. Asante sana mwandishi.
Okay, asante Mwijaku.
Over. Hapa Tanzania hususan Dar es Salaam imekuja kutufumbua kuchange mindset tulizokuwa nazo. Kwanza kuhudhuria, kuwa na urafiki wa madaktari mara kwa mara, kuhudhuria sasa hospitali. Na nimeambiwa hapa milango iko wazi kwa Watanzania, reasonable price. Njoo, sisi huduma kwanza, alafu pesa baadaye. Siwezi kukuona una changamoto, umekuja hapa una changamoto nishindwe kukushauri kwa sababu una shilingi 5,000. Siwezi kuacha shilingi 10,000, siwezi kuacha. Ndio tofauti wa huduma zetu sisi hapa, huduma kwanza. Ndio maana tukaza, na mimi nimependa mlivyowashauri management, wameweka reasonable price ambapo mtu kutoka Kiluvya anaweza akasema nakuja hapa nikatibiwa. Mtu kutoka Mburahati maji machafu pale katikati akasema nakuja hapa natibiwa. Mtu kutoka Kisota Kigamboni akaja hapa kutibiwa. Tajiri, maskini, mtu wa kati anahitaji professional doctor. Tajiri anayetibiwa na Dr. Mlawa na wewe maskini unatibiwa na Dr. Mlawa, wote mnapata huduma hii moja, treatment hii moja. Kwa mimi niseme kwanza niwashukuru kwa uwekezaji huu mkubwa mnaofanya. Mnaonekana kabisa mna nia njema na sisi, ila ndugu zangu wasanii na watu maarufu, tuache sigara. Kama hatuwezi kuacha tupunguze. Dr. Mlawa mmemsikia hapa, na rafiki yangu kabla hajaanza kuimba nasikia yoyo nitamfuata nimwambie punguza manyama, punguza. Kuna mtu anaitwa Mwambino huyo, yeye ukimwagizia chakula utasikia leta chumvi, kumbe chumvi ya kuagiza ambayo haijapikwa sio. Nilienda naye Mwanza. Yaani tumeletewa nyama na sato. Kuna kampuni moja tulikuwa tunaitangaza, imekuja tukaagiza chumvi. Kamwambia jamani, kuna vitu tuvifuatilie, lazima tubadilike, kwa sababu kuna mtu na daktari anakuambia kuna watu tunafutuka. Mimi ni mwanaume nafutuka, unakuta kifua hapa inakuwa kama maziwa. Sasa unajikuta na mtu, unakutana na mwenzio unacheza muziki na kushika hivi, kwa sababu mwili umeuachia sana. Lazima ufanye mazoezi mwili ujijenge. Sasa mtu mwingine usimlaumu klabu pale, kaleo akaona umevimba vimba, kwa yeye bwana huyu Black Beauty, kumbe tu. Kwa hiyo mazoezi yatakuepusha na changamoto nyingi. Acha tu kiafya, hata muonekano unakuwa active. Ukido siku nyingine daktari nimeshuka msipande lift, tunapanda ngazi. Pa, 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 tumepanda. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kama kuna mtu ana swali lolote, kama kuna mtu ana swali kwangu, kuna mtu ana swali la kidaktari, ulizeni kuhusu afya zenu. Opportunity hiyo. Hivi obesity.